Jamaa alicomment kwamba inasemekana wewe Binti Kigoma unatumia mizizi, unawazimia nyota wale waigizaji wenzako, ndio maana unapata mashavu mpaka TBC nini.
Sasa TBC shavu gani? Si wameniita tu nitangaze movie yangu, maskini ya Mungu ameona huyu mtoto mbona anapambana sana, afu ana management. Kwa hiyo amenisupport nije nitangaze tu movie yangu hivyo.
Mzizi haujatumika kweli?
Hakuna mzizi, mimi siaminigi mzizi. Hata kama ukiona nimemtangaza mganga wa kienyeji, siwaamini hata kidogo waganga wa kienyeji. Kwanza nimeapa na hapa hapa kupitia PTV na Mzee wa Mikito, sitamtangaza tena mganga wa kienyeji.
Mzee wa Mikito.
Mata.
Bwana.
Yaani ukiona nimemtangaza wewe nifuate, niambie umesemaje. Kwanza mimi mwenyewe siwaamini, namtangazaje mtu kitu sikiamini, na siwezi kwenda mimi nikampelekea mganga pesa yangu. Namwamini mganga aliye juu mbinguni, huyo mganga huyo. Nikiwa na tatizo huyo mganga, nikiwa na tatizo bana, mimi na tatizo na kaa ndani nafunga maombi, mimi nafungaga hadi tatu kavu nikiwa na kitu changu. Mungu ananijibu. Kwa hiyo nini ni kapesa kangu nimehangaika nimpelekee mganga tena akatafune. Hivyo yani.
Mapokezi ya hii movie yako unayaonaje?
Mapokezi ni makubwa sana. Kwanza wanaoiangalia YouTube wananiambia dada, tunaomba part 2, part 2. Movie ni nzuri I say. Movie blow. Hujaiangalia?
Hebu zungumza na watazamaji pale.
Watazamaji, hii movie ya Mwanabara ni nzuri sana, inafundisha. Ukiiangalia huwezi kusema imetengenezewa hapa Tanzania. Nigeria si Nigeria, Ghana si Ghana. Yaani ni ya kipekee sana. Sijisifii ila nimesifiwa mpaka na bodi ya filamu. Wamenisifia akasema angekuwa ni mtu superstar akatengeneza hii movie, angesema nimegharamia milioni 100, kwa sababu viwango vyake tu ni vya hali ya juu, sio vya hali ya che. No. Nimeja nilikuwa nalala nje na njaa ili kutengeneza pesa kutengeneza hicho kitu. Oh.
Wanasema aliyenogesha hii movie mle ndani ni Kingwendu. Ni kweli?
Wanayesema hivyo ni muongo. Movie kila aliyeperform mle kanogesha movie. Yaani kila aliyeperform mle kafanya vizuri sana. Hivyo yani. Anayesema hivyo labda ni shabiki mkubwa wa Kingwendu au kwa vile anamuona Kingwendu ni superstar wa muda. Hivyo kwa jicho lake lote, lakini mtu ukitaka kufuatilia story, angalia story aliyecheza main character, aliyecheza support, aliyecheza nini, hivyo yani. Kwa
Ukaribu wako wewe na Mama Kanumba ukoje? Hebu unaweza kutufungukia hapa.
ukaribu wake na mama wangu na mama Kanumba, mimi nilikuwa rafiki yake na Seti Bosco. Kuna kipindi Seti Bosco nilikutana naye maeneo ya Tabata kabla hajafariki. Nikasema huyu Seti kakonda, anatembea anataka kudondoka. Sasa huyu si Seti Bosco mdogo wake. Mimi nilikuwa shabiki mkubwa sana wa Kanumba. Yule Seti nikamuuliza, wewe si mdogo wake na Kanumba? Ndio. Akasema mimi, nikamwambia mimi naitwa Binti Kigoma, nafanya sanaa. Akasema Binti Kigoma nakusikia sana. Mimi kwa tuongee. Tukakaa sehemu moja kwenye nini? Kwenye baa tukapiga story nyingi sana. Nikagundua ni mtu ambaye alikuwa anaandaa story nyingi za Kanumba. Ikiwemo ile ya nani ile ya za watoto zile. Ikiwemo ile ya nani. Hivyo yani. Kwa urafiki kaanza pale, nikataka ananiandalia mimi movie. Haya twende.
Mama Kanumba hajaonekana kwenye movie yako.
Hajaonekana kwa sababu alikuwa yupo Bongo, alikuwa yupo mikoani na shoot.
Lakini ulimpa taarifa kwamba Mama Kanumba ashiriki kwenye movie yako ya Mwanabara.
Hata kama Mama Kanumba angekuwepo, huenda hiyo movie mimi uaga mimi kwenye ndio kwanza nimeanza kuproduce kazi, sawa? Mimi sitaangalia jina la mtu, nitaangalia cast yake inasemaje, performance yake ikoje. Huenda hata Mama Kanumba angekuwepo, mimi nisingemuweka kwa sababu ningeenda naye location kwa kunipa mawazo, kwa sababu kwanza ana bleach kichwani. Ngozi yake najua unaona kuna mafuta na paka, ameng'aa. Mimi sikuwa nataka wale wamama waliong'aa, nilikuwa nataka mama black fulani, black beauty. Ndio maana ukiingia mle unakutana na wamama walioshiba. Hata kama akiwa mweupe, uwe weupe wake yani ule lili, asiwe anaongezea kitu. Kwa hata kama angekuwepo, nahisi cast yake ingekuwepo. Ni cast ambayo nilikuwa nataka acheze kama mama aliyetoka mjini akaja kuelimisha, ila hakuwepo.
Au kwa sababu ulimwambia mtonyo mrefu sana mama.
Yule mama Kanumba hawezi kuniambia mimi mtonya. Najua mimi ndo naanza. Unajua wamama kama hao ndo wanasupport vipaji. Unajua Kanumba kipaji alikitoa kwa mama yake. Sawa? Kwa huyu Na support vipi? Hadi kwenye promotion, nikianza promotion zangu za kuzunguka mikoa nitakuwa naye. Sawa, lakini hakutakuwa kiwango eti naomba nisaini hapa, anajua mimi nikiwa nacho nitampa. Umeelewa? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo sio kwamba mtonyo mrefu. Mtu kiwa umeanza, kuna wasanii wakubwa wanajua kusupport, hata Kingwendu kanisupport. Yeah. Pesa niliyompa sio ya kusema aje polini kukaa huko mapolini kushoot. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kuna watu wanajua nini maana ya support.
Sasa tumezungumza vitu vingi sana. Hii ni movie ya ngapi kwa upande wako kuitoa?
Hii ni movie ya kwanza kabisa, na mimi movie ya kwanza sikutaka iwe utopolo. Sawa? Eti movie ile ni bongo movie sijui, nilitaka kitu kikija hata kama akijarudisha bongo movie moja kwa moja, yani kionyeshe mwanga kwamba bado Tanzania tunaweza, bado vipaji vipo na bado story nzuri zipo sana. Unajua vijana wengi sasa hivi wanapenda mwanamke anayejishughulisha. Sawa? Kwa hiyo wanaume wanakuja sana wengi DM. Mtu anaweza kusema vile kwa uzuri gani aliyokuwa nao. Sijui, ila wanaume wanakuja hivi. Mimi sijaamua tu kuingia kwenye mahusiano.
Wewe unavyowaona wanakufuata kwa kitu gani? Kujishughulisha kwako ama wanafuata urembo ulionao?
Mimi nasema wanaweza wakafuata hii jina nilokuwa nalo, au nikasema ni kwa vile naonekana kwa watu wengi. Kuna watu wananiona, lakini kuna mwingine mimi na jina dogo, lakini kuna watu wanaona ni jina kubwa. Kwa sababu unaona kuna watu wanakuja, sister, mimi nafanya hiki, naomba unisaidie. Mimi natamani kusaidia watu, lakini na mimi sijafika popote.
Bwana, nashukuru sana, lakini acha kutumia mizizi kwenye movie bwana. Unauza movie kwa
Haya, piga story mara moja na mtu aliyekuwa mpiga ngoma maarufu.
bwana, inakuwaje?
Yeah, fresh.
Amepiga ngoma, tumekata viuno kwenye movie kudadeki. Wow!
Ngoma. Nimeshika mapiga ngoma mle ndani. Ni movie ambayo ni kali sana, movie ambayo imetisha sana.
Wewe ulikuwa kwenye ngoma tu.
Nimecheza vipande kama vitatu hivi. Nimecheza ngoma, nilikuwa kama napokea wageni ambao wanatoka mjini, na pia nilikuwa na mpenzi wangu ndani ambaye alikuwa anakeketwa, lakini kwa bahati mbaya akafariki humo ndani. Kwa hiyo nilisikitika sana kiukweli.
Eh?
Nilisikitika sana mpenzi wangu.
Alifariki baada ya kukeketwa.
Ndio maana tu humo ndani tukaelimisha kwamba tunapinga sasa ukeketaji, kwa maana watu wanakuwa wanakeketwa wanakufa sana. Sasa ni mila ambazo watu wanaziendekeza, mila ambazo ni potofu, ni mila ambazo zitakiwi. Hiyo ilikuwa zamani, lakini sasa hivi kwa kipindi hiki cha kwetu inakuwa haipendezi.
Sasa kitu gani ambacho ulikifanya mle ndani kwenye movie ya Binti Kigoma na ukiangalia ile movie unasema da, bwana, yani hapa nimeua yani?
Kote kote nimeua. Kwa sababu mimi ni msanii na nimeanza kufanya kazi, nimefanya kazi nyingi kidogo, lakini sasa sikuwa na experience ya kupiga ngoma. Lakini nilijitahidi kwa uwezo wangu. Nilijitahidi kwa uwezo wangu na mpaka nikafanya vile, watu wakafurahi, wakaenjoy, wakacheza, wakaenjoy. Kwa hiyo nilifurahi kwa sababu sikuwa na experience ya kupiga ngoma, lakini nilijitahidi kwa uwezo wangu.
Bwana, movie ya Binti Kigoma iko tayari kwenye platform zote. Unaionaje?
Ni movie ambayo iko poa. Kikweli ni movie ambayo iko poa kwa sababu Binti Kigoma ni msanii ambaye alikuwa na ndoto ya kufanya filamu. Kwa hiyo amejitahidi kwa uwezo wake kutokana na yeye mwenyewe, pesa kutoka mfukoni kwake.
Mzee wa Mikito Nunu.
Mastori Extra.